Get it and stack up the dough. Gotta break rules on the low. Gotta make moves on the low. Don't let your enemies know. Get it and stack up the dough. Yeah.
If you want me, come for me. I got enemies on their knees, and I'm living comfortably. I don't mind no company.
I just get it and stack up the dough.
Good evening, good night from wherever you're watching us from. This is the 1963 Podcast. And as always, uko hapa na Baniani Mbaya
Alexander the Great.
na kuna background voices Lawrence hapo kwenye mic, kwenye kamera na boys wangu hapa Leo. Yeye amesema
Mm,
Ni sounds.
leo ye ni Jarvis ama Ask
Mm.
mm,
Google ama Siri.
Eh, eh,
mm.
Yeye ndo atakuwa anatuchapia facts.
Yeah.
Leo tuko na few stories za kuchapa manze na vile vitu zimekuwa zikienda for the past week.
Mm.
Sijui kama nyi watu mmeona video ya Alicia Kanini.
Eh,
Kwa nini? Ni hata mi manze.
ifika point hadi Mosiria akamwambia, "Wewe kam nikupe hela."
Wewe acha na hizi vitu. Unajua juu.
But kwa Kenya wanafaa this is a new age, bro. This is a new dem probably atambui.
Hata mbui.
Kenya watu wanasema atambui. Yeah, I think ana get paid na OnlyFans. Yeah, atambui.
Najua. So nikakumbuka zile time za nini?
Who are we to judge?
Hizi mambo, hizi nani alikuwa anaitwangaje huyu msee? Kuna huyu msee fulani alikuwa na manini za usiku Instagram.
Nani?
Extendela. After that career yake ikadunda.
Mm, mm. Yeah.
Nakumbuka time ya Extendela na kina Shakila.
Mm, nakumbuka. Yep.
Nakumbuka the remote things.
Hapo and then ndio ilianzia sasa. Hapo ndio ilishika fire, kwani watu wakajua kumbe watu wanaweza do hii kitu, okay.
Hapo sasa ndio ilishika fire. Waka encourageana.
Gang ikajoin basi.
Juu nakumbuka there's a time when I was growing up during my adolescent years. Ukitafuta tingwa ya Kenya ilikuwa ngumu kupata. Unajua?
Mhm.
Lakini siku hizi hata sijui siku hizi, but niko sure siku hizi naweza ingia tu hivi ndani nipate juu design imefika kai inafika TikTok, imefika point iko Instagram.
Wako kila mahali. Wengi. Mm, mm,
Huwezi scroll 20 scrolls bila kupatana na something yenye iko meant to ku portray a certain sijui nitasema ni emotion ama kuleta certain emotion.
mm. Yeah. Mm.
Alafu sana sana mimi sijui madem, unajua mimi sijaishi kama TikTok zenyu na manini. Hebu niambieni. Nyinyi mkiingia hizi ma Instagram, nyinyi huletewa machali, machali wameunga, maybe wako gym nini. Unajua juu si zetu manzetu tunaingianga unapata tu madem, madem, madem,
kiha.
But timeline ya dem inakaa.
madem.
Inakaa.
Inakangaje? Mimi ningependa kujua timeline ya dem.
Hii ni interesting. Tuambie kwa comment.
Kuna moja yenye nimecheki na patanga inakuanga vitu za manguo, manywele, unajua?
Pia vitu za watoi kama ina depend dem anataka kitu kama ni
Za by the hebu tuambieni mnapatanga nini kwa nini zenyu, tutakuwa very interested.
But yote tusiblame algorithm. Algorithm inakuletea kenye wewe usearch.
Kwenye search.
Can you search
Lakini sasa
Kama usearch masomo itakuletea masomo.
takuletea masomo.
mi nitasema ni algorithm fulani juu ukiangalia like nini, ka for example TikTok itakuleta kila kitu, lakini kenye utakao hivi you stay out of sema inaangalia video, sema ni video moja ni 10 seconds, ingine 20, yenye utakaa hivi ukae for some time itaanza kuleta hizo mavida kaa zote, unajua
Inaanza kuleta hizo vidaka zote. Iko nimeona hiyo tabia by the way. So hadi tuseme kama uone sawa vida fulani afu uone hii tu ni hii, tuseme ulibaki hapo ukiona vida by mistake. Dog dog inakuletea the same videos manze.
inakuleta the same videos, unajua.
Nimenotice hiyo tabia.
So unasemanga yako ije kutupia madem wakidance.
Sijai niletea. Yangu niletea vitu za education, motivation
Okay, sawa. Tick.
Hiyo ni
na tech.
Sawa. Na tech.
hebu maboys wetu, hebu tuambieni wenyewe pia mnaletewa vitu za education,
Tuambie kwa comments.
Mi
Manze,
unajua.
naweza sema mimi kama yangu inanileteanga, ina depend na account.
tuambie.
Kama ni personal account, tusiende huko. Sawa, juu I think issue ni PG, si ndio?
Ah, sio PG show, sio PG.
So,
Huyu ni watu wazima.
So,
yeah, sawa, sawa, lakini unajua ni booties, lakini ikifika kwa account yangu ya job, ni mavitu za production, sijui FL Studio imetoa new version,
Na hiyo sasa tuseme hiyo account ya job haikuleteangi
mahaga.
no nini hata once.
Labda mademo wana produce, lakini
Juu mimi naanzangaje na watch. Alafu unapata kuna interview yao madem mtu ameenda hapa race course, unajua? Them girls them wako hapo wamechill, wamechapa interview, wanaongelea juu ya manguo zao, maybe skirt nini nini nini. Kiasi kiasi umeenda next ni madhe wa kuuza manguo. Unajua? Kiasi kiasi umeenda next Madhe mwingine akuuza manguo na amevaa hiyo nguo sasa na wa display ya.
Mm.
Umeenda next, imekuletea vitu za juu za maklabu. Unajua?
Yeah.
So me, but then nita research hiyo kitu niangalie, is it the algorithm? Juu mimi nimeshaicheki Instagram ya msee mwingine.
Mm.
Nimeingia hivi manze, ni magari tu.
Yeah.
Unajua?
Magari. Yeah.
Ni magari tu.
Ama ball.
Mm.
Umeona watu wengi wa ball.
Watu wa ball. So I think au inakuwa imewa classify. Kishajua una hizo maniche fulani. Hata ukiingianga kwa new page inakuulizanga chagua vitu zenye unadai.
Unadai.
Mm.
Unajua? Na hapa kunanga maduri na majegi na mademu warembo.
Lakini sasa unaona kama sasa unaona sasa kama IG, ukianza hivyo, kwa nini imekuletea tu mahaga? Unajua hiyo kitu inakuanga strange.
Jumia IG kwanza ndio iko notorious.
Machali wengi sana wamecomplain, hadi kuna watu wameniambia watumiangi IG juu ya hiyo tabia tu yani.
Hiyo tabia.
Yaani ni ile tu design, manze juu inakuonesha tu vitu
No, the same thing na Twitter. The same thing na Twitter.
Nakuonyesha tu
suggestive kila time
Twitter unaweza kuwa tu unatembea unaangalia vitu zako.
kila saa.
Hata si hapo nilipata na hiyo video ya Alicia Kanini, ndio maana sasa hivi sasa imeacha tu hiyo story.
Twitter kwanza ni watu. Mm.
Uko Twitter tu unatembea hivi. Unampata hadi ametrend manze, uko trending.
Hadi una trend. Hey man.
Unajua?
Hey, ujue ni ngori.
Ni kungori huku nje.
Hebu jiulize globally OnlyFans imepanda how much in subscribers and users?
Mm. Over the years najua imegrow cash.
Sijui 2019 ilikuwa 13.5 million.
Mm. Mm.
Saizi ni 305 million.
Users.
300. Na mimi none of my niggas najua
300.
But
anatumianga OnlyFans.
Hiyo ni kila the whole community.
Kwani nyinyi mnafanyanga?
Hiyo ni the whole community.
inafaa tujue hivi, sio wote wana do explicit content.
Of course, of course, of course, of course.
Sio wa kudu au 300 million majority. Utapata less than 30 million. Hata 30 million ni mingi. Tuseme less than 3 million ndio anafanya content.
Yeah.
Unajua wenye wako famous ni so moja.
Mm.
Wale wenye wako famous wanajulikana ni nini, ma subscriber ni nini. Au the rest ni wana starving artist. Unajua wako hapo nje wana try try. Unajua? But unapata sasa yao 300 million majority ni watchers.
Mm. Okay.
Unajua? Ni kama kenye ufanyike ma streamer. Mi hadi nimecheki mse fulani akiwachongoa ati streamer kwa hapo anauza wase kwa chat. Ati hiyo chat Kaya alisema ati nini inaanza saa ngapi? Wase wanamreply ati alisema inaanza 4. Anasema oh you have 1 hour to go. Yeah. Amechill tu unashanga buda yani.
Mimi niliona wengine mdema ati ana dose tu.
Na watu wana
Sasa najiuliza who's paying for this?
Manze.
Mimi najiuliza ndio economy. Juu ukiuliza kila ninja do you pay for porn? In short tu, juu wenyewe watu wengi wanaenda OnlyFans kunini? Do you pay for this particular service?
Mm. But naona most of men wanatrying ku nini fantasy zao wanataka ku tuseme for example kaa na nini hiyo venye dem ana dose tu hivyo, ama tuseme kwanza feet, kuna maboya kuna hiyo fetish yao wanapenda kuona miguu za dem.
Si kuna all Kwanza hata juu ya story umenikumbusha kitu.
Hiyo ndo.
Umesikia story imetrend jana na juzi? Kuna msee alikuwa anajiita Sister Hong. Mniambie hapo kwa chat ama ni Sister Kong, kitu kaa hiyo.
Mm, mhm.
China, if I'm not wrong pia mniambie kwa chat. Ati kwa chat, kwa comments. Huyu madhe, kwanza acha nianze kumdescribe vile anajidescribe.
Mm.
Huyu madhe mwenye ameachwa, ako na bwana lakini ako in a good relationship, hivyo vile anajidescribe online na kila mahali. Anatafuta machali wa young wa kudoze now. Una get?
Mhm.
So Sister Hong ama Kong ana record hii shit. Ni kae gonga alikuwa ana record kumbe chini ya maji. But the fucked up thing about his story yote sasa ni warudishe to reality after kuambia story yake ni Sister Hong ni mwanaume mzae.
Mhm.
Anaenda anachapa ki makeup, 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 lipstick, anachapa picha na hand. The fucked up thing alikuwa na nasikia alikuwa sijui na mangwati zao machali almost 1680 ama something people.
Mm. Mm. Mhm.
1680 huko and above, hata inaenda kufika 17.
Mm.
Mavideo.
Mavideo za so hao ni watu, sio mavideo, watu wenye amerekod. Huyu msee si ni washo alikuwa chali, lakini anajidress ka madhe. Hadi kuja kwa room yake sijui ni nini ni nini. The fucked up thing ni nini sasa?
Na yeye ni sister.
Z anajiita sister. Sio sister wa church, as in sister dem.
Ni
The fucked up thing juu ya huyu msee ni hao watu wote wa 1600 si walimkata wakitafuta madhe, wakijua hey, fantasy inaenda kudinya madhe wa mtu, bibi ya mtu, kitu kaa hiyo.
But sasa wanaenda wanapata ni chali. The fucked up thing ni wenye wako kwa hiyo video, all of them, sijui ni wangapi walikataa, maybe hakutokea video za wenye walikataa, but all of those wote walidishi hiyo shit.
Mm. Mm.
Hata wengine unasikia ati walikuwa wanastuka. Mi sasa sijacheki hiyo video, ni wale manarrator. So unajua wale narrator wa TikTok wenye kuambia story yote.
Walidishi after knowing that.
Wengine ndio wanastuka wanaenda, afu wanarudi after some time.
I
Unasikia? Alafu nini, sasa nikiangalia hiyo story, huyo msanii anasema ati huyu chali ama sijui nitamuita, yeye ni chali, si ndio?
eh.
Huyu chali alikuwa na ukedi, akapatia a good percentage of 83% almost walidishi bila kundule.
Mm.
So unachiki hiyo statistic. But the fact of thing ni ase walidishi hiyo shit.
Oh, God.
So sasa anasema hadi sasa nikachiki mimi ya kwanza yenye nilisikia hiyo story ni Mnaija fulani akiongea. Akisema, "You see, men will eat anything." Sijui akisema like si za dishi kitu yote, hata punda, ati nini nini, unajua?
Mm.
Ati hawa wanaume angalia paka walienda. So ndio mimi nikaanza kufuatilia nikapata sawa narrator mwenye amesema hiyo story yote.
Mm. Mm.
Nikastuka like wa imefika, lakini China is China is China. Tunawapenda juu mnatupatianga vitu manini, but China is China.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So hiyo story, sijui kama nyinyi mmesikia hiyo story. Maybe kuna detail nimeacha hapo.
No wonder iko China. Nje.
Iko kubaya sana.
Mm.
Manze leo nikikam nimepita Range Rover fulani, hii ni side note. Imeandikwa Overfinch. Unajua?
Wapi?
Nikana kwa place inakuwa imeandikwa Range, nini?
Number plate.
Range Rover Overfinch.
Imeandikwa Overfinch.
Leo ndo nimerealize kumbe Overfinch sasa ni kama mtaitaje. Kwa BMW inakuanga na inaitwangaje wale new tune wenye kwa na ile blue mbili na red
Kama tu ile Brabus wale.
Damn.
ama Brabus. Saa Overfinch ni ya Range Rover.
Hiyo M
Unachukua na tune na wanakuwekea interior ingine noma sasa kushinda yenye ilikuja na gari. Imenibamba sana manze.
Mm.
Unajua?
Okay.
Mmerealize by the sijui kama leo mmetravel mkarealize hakuna jam.
By the kuna jam interesting eh. With bongo.
Hata mimi nikikaa.
Hakuwa na jam, ndio maana mlifika mbio.
How come?
Hebu si hiyo ndo nataka kuuliza nyinyi unadhani nini?
Juu sahii ni jioni na usually ni rush hour inaanzanga sahii, traffic inafaa kuisha.
Saizi ya kwa traffic.
I don't know.
Unadhani juu ya nini?
Maybe kuna a percentage of Kenyans hawatoangi gari on Wednesdays.
Yeah, that's a good start.
Yani inafanya inakuwa significant hadi hakuna jam.
Yeah, really a good start. Lakini for the past one week na mpaka leo kujai kwa jam. Mimi nashuku ni mabei kupanda za mafuta. Hiyo 10 bob tu.
That might be another one.
Ama sijui ni 7 bob imefanya wasee wako ai.
Acha niache gari mtaa, nikuwe weekend warrior. Yeah.
At weekend warrior.
Yes, watu tuseme kama uko na kuna do, unabuy Toyota afu unabuy Benz. Sa Benz ni weekend warrior.
Inakuwa weekend warrior.
Ingine na kuzunguka tu weekdays.
Kila mahali.
Hii ni Benz unatokea nayo.
That's such a nice term.
Eh.
Ma weekend warriors, hiyo ni kitu ingine fiti.
Eh. Mm. Kuna story fulani nilikuwa nacheki, sijui kaa wasee wako aware.
Aha. Aha.
Ati apparently kwa constitution haijaandikwa mahali ati prezo anafaa ku run for 5 years. Inamaanisha tu from the day that prezo alikuwa sworn in, hapo ndio saa mtaanza kucount.
Count.
So ati nilikuwa naona msee fulani akiwa interviewed akisema ati elections zinafaa zikuwe August. Hii August inakaa. Hii August inakaa.
Manake.
Year next year ama this year?
So juu constitution inasema in the fifth year. So ni hiyo year, before hiyo mwaka ya tano iishe nafaa kuwa tunaanza election.
So inafai kuwa before hiyo miaka 5 ya Qatar ifike ishe. Mnafaa kuwa mmesha do election before afai kuwa 5 years in office at full term.
Eh, mm.
Yani noma.
Nini no.
Lakini constitution yetu tuko na vitu fulani nitty-gritty zingine zenye ukikaa chini hapo ndo pale lawyer na wanakulia. Kama nimesikia ati ukiwa na do eri uache will, usiacha na uombe hiyo will yako isikuwe contested.
Bas. Mm. Mm.
Juu watu wengi wenye uko na mado usha dedi malawyer sasa juu hapo ndo ulienda ukasaini, anajua kila kitu vile iko hapo.
Mm. Mm. Mm.
Unajua maybe anaweza ficha document moja apartment fulani, aende change account kwa sasa haya kani kimapa tu uko nazo maybe mingi, ana ka uko na mahoteli ana run down do juu sa mkienda koti hiyo ndio inauliwanga in Account ya nika koti inashikilia hiyo account.
Mm. Mm. Mm.
Inasema mpaka hii kesi iishe ndo.
Wait, so what if uko na assets, hauna ati liquid money, like sema uko na makeja and apartments and
Sa hiyo do pali watu wanalipa rent. Koti itashikilia hiyo do.
Ah, okay.
Kama uko na hoteli, koti itashikilia. So imagine koti inashikilia do na mko mnahitaji profits ndo mfanyie employment.
Nashikilia.
Busy na dead after some years, manze.
Mm.
Hivyo virahisi tu.
Mm.
Unajua. Saa hizo ma legal process unapatanga maloya kuna mali wanajuanga hapa tunaweza kulia wase amko serious, hamjui kitu, mnakanyote ni madwanzi, mnagombana. Kwanza hata tuongeze fuel juu ndo muendelee kugombananga.
Yeah. Eh.
Unajua ukikuja kuniambia, "Ah, ama tuache tu hii story tugawe mali nusu." Ai, hapana. Ah, baba yako si alisema unafaa kula kwanza, hata juu amekupeleka tunaweza ifanya hata tuongeze 5% juu.
Mm. Mm.
Nyinyi mnasema by the way ni ukweli. Ai, basi wacha tulipwe.
Eh,
3 4 5 5 years without management ya kitu. Sina dedi tu.
kuna story fulani naambia tulikuwa na family doctor kitambo, alikuwa anaitwa Dr. Kinuthia. Alikuwa anajua nini law judge fulani. So huyu judge alikuwa na mtoi, he had a son. Huyu mtoi sasa pia alikuwa anataka kuingia profession ya mzae.
Udoki.
Mzae asi akaona do, akaanza akasponsor mtoi, ameenda hadi majuu kucho.
O judge.
Sasa ikafikanga point si mtoi amegraduate, yes, sasa anaanza kupursue law.
Amerudi.
Akaingia ofisi ya mzae, akaona file fulani big iko hapo kwa meza. Sasa anashangaa, hii file wacha nikague. Nione hii ni kesi gani?
Nikaa tunaweza malizana.
Ameangalia hivi kesi, ameangalia kati, haikumtake almost hata a whole day. Akasolve hiyo kesi. Ashanga, mbona hii imekaa kwa ofisi ya mzae? Si akaenda kwa mzae akamwambia, mzae, hii kesi nishamaliza. Mzae unajua alimwambia nini? Hiyo unajua ulienda wapi London shule? Hiyo ndio hiyo file ndio imekulipia.
Hiyo faili ndio imekuli.
Uko na hii na hii, the life that we live ni hiyo file ndio imekulipia.
Ni hiyo file. Hiyo iache tu hapo.
Wachana nayo ikae tu hapo.
Hiyo ni noma.
That's an unsolved hivyo ndio ina happen by the hiyo ina happen.
Hiyo ni noma. Juu mi nashukungi like with good money ka zile mastori za hawa nini the mafias.
Mm.
Vile ukiwa na do unaenda unapata judge, unamwekea do, maloya do, hadi prosecutor mwenyewe anaona do, kesi ina lost.
Mhm.
Ule mwenye anakufuata anasema, unajua ndio the broke guy. So na ile zile za nitakupiga na hakuna mahali utanipeleka.
Mm.
Juu unampeleka hivi koti, huko broke, yes, unaweza fika koti umepatiwa maybe public defendant hapo. Ai, unyo ukimalizana hivi ati umeenda home, public defender anaenda anaambia, wewe msee sana kusota, ati hapana, tunangoja utulipe.
Mm.
Hiyo pesa unalipwa na mimi nakata 10%. Ambayo hiyo ni ufala. Sasa hebu shika hii.
Mm.
Na ni hivyo tu, si kesi yako imeuzwa. Kama ulichekile kesi ya au manini au kuna mse fulani alikuwa sijui na kesi gani, sijui story ilikuwa juu ya nini, but pale story sasa mimi nimeipatia ni huyu mse alienda I think wakashikwa.
Mm.
I think alikuwa na kesi versus polisi.
Mhm.
Wakaenda akashikwa, bla bla bla, kuachiliwa, wakienda koti wakitoka, kumbe waseme mplani ya jua tujui pa tumekutafuta tukupati. Hii leo tukitoka koti, I think tunatoka na wewe ama kitu kaa hiyo. So huyo msee manze walimfuata after koti, msee wa Uber, lawyer wake na the guy sasa the defendant, si anaitwa the defendant ama, walienda wafuata wakaua wote hapa Kenya, sio mali ingine, hapa Kenya tu, wakaua wote na wakazika in shallow graves kumalizia kesi.
Mhm. Mm. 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 Wow.
Unajua ile hii kesi itatufuata, wakafanya hivyo msee. Hey, wacha vitu zifuatiliwe.
Mm.
Unajua watu wa polisi nyinyi mna investigate kesi, lakini bado nyinyi mna mess up.
Mm.
Walienda wakashikwa tu hivyo vile walikuwa makarao. Saizi kesi yao ndio inaenda, I think kaa hawajafungwa ndio inaendelea
Mm.
for some time. Na nikawa wale wase wa KWS juzi ule kuna mse fulani, I think ni Fisher ama ni Hunter, one of them, walimpata kwa forest hapo mahali manze.
Mm.
I think wakaachilia, either waliachilia wenzake akabaki na yeye ama kitu kaa hiyo. Manze huyo mse alidedi hivyo mpaka leo hawa wase wako koti. Msee amededi na hataki kusema kati yao. Si unacheki vile tuko hivi wanne tumepelekwa koti.
Mm.
Hakuna mwenye amesnitch. Kenya imenibamba juu yao.
Mm.
Hakuna mtu mwenye amesnitch. Wote wako hapo wamesema like, hey, tuongee tujue rada ni gani. Najua.
Mm. Mm.
Like hivyo tu wako hapo koti wanaulizwa, hakuna, I think watasentensiwa soon.
Mm.
The funny thing, mwili haijulikani paliko. Ni kama walisema wasipopata mwili hatuwezi fungwa. Unajua hivyo, so wote nikawa after kufanya the crime wali realize, wakasema mzee, hakuna mmoja wetu mwenye atasema pali mwili iko. Juu once tumesema hivi, si wote tunafungwa na itakuwa ngori. So nikawa wakasema ai, mpaka sasa hawajui, wanasema walimwachilia. But sasa the weird thing, hiyo story ya kumwachilia, lawyer juzi alikuwa koti, wakaanza walileta hadi mzee wa communications, I think. Wakamuuliza, hebu vile ulitriangulate masimu zilikuwa wapi? Akasema hawa wase watatu na mwenye ajulikani pale yuko, simu zilionekana pamoja. Unajua zilikuwa pamoja, but msee wa nne mwenye amewekelewa kwa hiyo kesi ndio unajua unaweza ingia hivi msee hadi uambie, sasa wewe sisi tumekupata hapa, wewe kuja. Mwenye sasa alikuwa sijui ati nikaa Ochi ama the guy at the gate, walipatana na hawa wase watatu. So unajua vile mkimaliza maybe mnaendanga, sisi tumetoka crime tunakuja tunachila hapa, wewe ulikuwa hapa, pia ameingishwa kwa ngori, but sasa since simu yake iko huko maybe anaweza achiliwa. But manze ni fucked up hii kesi za koti.
Kesi za koti no.
Mimi hushangaa wale wasenye hutokelezea kwa koti, wale nyuma, wale wengi wenye hukuja kusikiza story ni normal mwananchi, like unaweza boeka useme hebu niingie,
Wende.
Wengine hukuwa mastude wa law. Pia I think na mwananchi anaweza sidhani, haifai kuwa illegal.
unaweza enda tu usikie. So siku moja instead wazee tao nimewapatia form. Sasa unachiki instead ya kuchomoa tao watu unangoja msee. Ingia court case hapo Milimani, kuna High Court.
Ingia na kajaba.
Sikia bora chocho utaingia na kajaba buda.
Wewe usiingie na jaba bro.
Don't mention us, don't quote us. Unajua unapata umeenda huko unaenda kusikiza ka story, ukae at least hata ucheki hizo madrama zinafanyika Kenya.
The story.
Unajua kuna too much vitu zinafanyika huku Kenya. Unakaa hapo.
Nikaa tuseme kitu interesting nilicheki, unaona ule kara alikuwa implicated that aliua Rex Masai. That alikuwa implicated, like, as in ilionekana that alimurder. We jua alisimama hivi mbele ya koti, anaonyeshwa hivi vida, usi ni wewe, clear manze, not me.
Akasema sio yeye.
Alafu ulicheki, manze mse ako na a very clear birthmark hapa.
Hadi anajua mpaka hii pimple yuko nayo hapa. What ama sijui
Anaulizwa, bro, hauna birthmark hapa? Hadi anaambiwa hebu weka kidole hapa kidogo, ati uko na birthmark hauna?
ana lakini
Nikasema hoa hoa hoa, what the hell?
Hell no.
lakini sasa hata jaji anaona yenyewe unatubeba ufala.
Wewe unatubeba ufala. Yaani una.
Hata ni kuna kesi fulani manze juzi watu wameshikwa maandamano. So akaulizwa guilty or not guilty? Not guilty. Guilty or not guilty? Not guilty. Guilty or not guilty? Not guilty. Guilty or not guilty? Guilty. Guilty or not guilty? Not guilty. We mwenye umesema not guilty, jina yako ni nani? Ehe, nyi wengine mfungwe pending investigation. Wewe mwenye umesema guilty umeamua not to waste time for the court. Najua hivyo toka saizi. Jaji mpaka huyo msee toka hapo ajui. Jaji akaendelea tu kunini. Wewe nini yako hapo tu amezuba zuba hivi. Mpaka Karondo alimkuja akamcheki.
Zidi, zidi.
Buda zidi bro, zidi, umeachiliwa.
Hebu wewe.
Achiliwa toka.
We.
Toka. Hata ameachiliwa ile without bail, without bond.
Nakumbuka hadi akiulizwa,
Unaona ile ya kuambiwa toka kwa hii courtroom bro. Juu angeachiliwa na ile bending inabidi aende aanze kuilipa. Aliambiwa zidi toka.
unajua hadi aliulizwa ati unajua kenye nakuuliza, ati uliwasha taa hivi kwa katikati ya town.
Yaani that.
Ya bara akaitikia.
Okay.
Alafu kulikuwa na mmoja mwenye alikuwa anatranslate wengine, ulicheki huyo wa kwanza.
Yani that was like,
Sasa jaji anauliza kitu, unachiki msee mmoja hapo anakuja anaanza kuwhisper ya wengine kwa masikio. Mpaka jaji, huyo jaji baadaye alikuwa lenient, aliwaacha waongee kaje.
Na jaji anaongea Kiswahili.
Juu hamuitikii kuongea in court, mnaweza kuwa mnasema, manze unajua utachukua ngori. So alimwacha akamwambia, oh, mpaka time ya pili akiuliza, because where is the translator? Translate for the
Lakini the most evil thing about your story yao sio kufungwa ni gava imeamua kuwa label ka terrorist.
But the terrorist ni such big grievous claim kuitwa terrorist.
How can they figure that? Manze? Terrorist.
But I think they are trying to put up those heinous charges against protesters na kuweka those high whatever, hiyo kuweka bail ikuwe juu to
Beli kwa juu.
No mjue next time.
try and intimidate people.
Yeah.
Naona sasa wakifanya hivyo wanajua ni wazazi wanaumia, wazazi ndio wanarudi kusema, "Oh, let's fundraise this, let's do that." Unaona?
Yeah.
So they are just trying to scare people, but I don't think this is going anywhere.
Exactly.
I think they are making people more stronger.
Yeah, it's making things worse.
Do you know this is a tactic we've also seen before on a larger scale? Venye the United States imekuwa ikifanyia countries.
It comes to your country ikiona kama uko na very powerful resource.
Mm.
Nakwambia, "Hey bro, tumeona materrorist. Tumeona materrorist, we need troops, manze, we need to save, manze, we need to save Syria.
Mm.
We need to save
Yeah.
Freedom.
freedom.
And yeah, these people have forgotten that.
Hey, materrorists, they are destroying the country."
Mm.
Kumbe they're just trying to infiltrate.
They take the resources.
Sana nashuku this is a tactic tu ya kudetermine.
Mm.
Yeah, they have heavily forgotten that themselves, they are a result of these protests. If it wasn't for the protests, they wouldn't be seated where they are seated.
Angekuwa.
Definitely.
They are all as a result, from university to leadership, anywhere. Because that's what they have always used. I think right now they feel there's a new wave of leadership that is knocking. And this wave of new leadership is going to lock them out.
Out.
So they are trying whatever possible to silence people who are about this change, because they want to rule forever.
Mm.
I don't think people are going to allow them to do that.
I saw an interesting interview in Spice FM. Wajackoyah was being interviewed, and he said the only way to save this country is through a coup.
Na akasema hivyo?
Sema hivyo. It's an interesting point to note.
Sawa.
Eh?
Coup from who?
Juu yani anaona ni, to be honest, anaona hakuna msee. Hiyo timu ya Rigathi na timu ya sijui nani Matiang'i na, but then, I don't know.
Na Maraga.
I don't know.
For me, what I wouldn't want is forgiveness, because the forgiveness is what has kept us where we are.
Mm.
Forgiveness is what keeps us in this cycle.
Wanasema in case mtu mwingine ashinde next time ashikie.
For me, I would want to see everyone who has made people suffer, we would want to see them suffer.
Yeah.
Let them be stripped that dignity so that they feel what it feels like.
Mm.
So that another time, because now the problem we've been having is people protecting interest. How much do you want in order for me to protect you? Now that's why even those old guard politicians, if they come back, they are going to find a way. You know, we keep saying peace, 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 peace. Peace is what has been denying us the quality of life that we want.
That we want.
Because these people go strike beans. If you die during the protest, you are forgotten. You know, that's what happens. If you died fighting for these people, you are forgotten. Nobody will ever talk about you. So right now, you see the government has been dishing out money to whoever dies during protest to try and silence the family, not to pursue justice further, because they just want you to leave it like that.
Protest, yeah.
Imagine those other protests, it was never happening. It was never happening. But why is it happening in this protest? And after we've been labeled as a whatever, as a terrorist, right now they're just trying to silence the parents.
Yeah. The few.
Because they are like, well, what do you want? Even if you go to court, this will be the price of life. We have given you more than you would have gotten in court.
Mm.
So this is it, move on.
Mm.
But they don't know eventually. It's a time bomb.
That's definitely a time bomb.
Yeah.
Juu. Saa sio wamefungwa tu hiyo. Najua, depending on what the judge pronounces himself.
Mm.
On what the judge.
No, I don't think wamefungwa. Wataachiliwa. They will be the first people kuachiliwa.
Jaji alisema kesi yao inaenda kwa siku tena 30th and they'll have to pay a fine of 1,000 bob.
When there's a change in regime, those are going to be the first people out.
1,000.
Walifriwa ama walirudi ndani?
Sa na waliambiwa waende court 5. Sa I think walirudi ndani mpaka hiyo Jan nini ndo I think watapatiwa nini yao.
Itakuwa no.
Mm-hmm. No. Yeah, free our brothers and sisters, man.
Ama ni bond. Manze.
Manze, najua ule mtu mwenye alikuwa ndani akasema not guilty, alafu akaona mwenzake akienda hiyo siku.
Manze.
Alisikia like ah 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 ah.
Ari.
Man,
Manze, hapo unapata nyote mko mmeagree mseme not guilty. Si watu huko ndani mmechocha unajua watu nyoko ndani, mimi siwezi chukua advice kutoka kama umeshikwa on bond uko kwa nini, alafu prisoner anakuadvise anakuambia mwenye ameshafungwa anakuambia buda, ukifika unasema not guilty, ukisema guilty. Mimi siwezi chukua advice from mtu mwenye already uko ndani.
yeah, I don't know.
Mimi niko na hopes ya kwenda home, una ni advice nikuje hapa.
Huwa ako na nia mbaya. Huwa anataka ukae na yeye huko.
Hata kukaa nayo huko ndani. Nyinyi mnaweza patia
Eh,
mnaweza patia na unaweza chukua advice kutoka mtu mwenye ako ndani already. Unajua hiyo ndio swali lingine nauliza leo. Yeah. But ni fiti manze. Tuongelee story ya koti, but hiyo ndio nimeacha na swali, mtavotia nani Maraga?
But also, you realize who is important in everything. Ukiangalia our politicians, When one of them is arrested, within few hours, they have already raised the money. Look at people like Boniface Mwangi. Within a few hours, 1 million ishapatikana. But imagine 300,000.
And an equivalent of nini, a surety.
Yeah. Yeah.
Alitoa 1 million bond na an equivalent ka surety.
Yeah. Haya, tell me those other guys yao ilikuwa 300K. Hakuna mtu anatokea anatoa hiyo 300K yao watu waachiliwe. No one. So it also shows that everyone is on their own.
Ni wewe na familia yako.
Even these politicians, they are cutting their own deal. Young people are cutting their own deal. So there's no way they should come and convince anyone to vote for them. You go and get voted by the people you bail out, and we vote for people that we are bailing out. Hivyo tu. They just want to use young people to get somewhere.
By the way, that's true.
Why don't they come and say, as the opposition, we are raising this 300,000 to secure the bond for these people?
The of this, but sasa unajua hapo watakuwa wamejialign na the protesters.
No one is. Kujialign aje? No, no, no. So you are helping.
Unajua?
Why don't you even give it to activists? Mwende nini?
Enda mlipe.
Yeah. Unaona?
That's true.
So,
Gachagua saizi ako nje.
But the bad thing about our say
Ruto ako ndani ndani ndani.
hawatupatii what like nini, like what's their plan wakishaingia kwa hiyo ofisi. Juu it's hard, man, considering the damage that has been done.
Yeah.
Nini watadu? None of them wametuambia we'll do this and this and this, ndo tukae chini tuicheki, we see if it's viable.
But then none of them amesema. They are just talking.
Ndo tuamue ni huu ndo tunachagua.
They're just talking. Hiyo ndio kitu, but tutajipata tuko hii sako sahii tuko na one year to go.
Otherwise.
Sa unajua next year.